Wanasema abiria chunga mzigo wako, lakini watu wengi wanahisi kwamba Sarah anachunga zaidi mzigo wake, ama kwa maneno mengine anakaba hadi penalty. Harmonize yupo nchini Nigeria ambako amekwenda kufanya ziara ya vyombo vya habari. Anazunguka katika radio, TV mbalimbali kufanya mahojiano, bila shaka kupromote ngoma yake ya DM Chick ambayo amemshirikisha Sarkodie, ambayo kwa nje inafanya vizuri sana. Sasa kuna picha moja ambayo aliweka Instagram ikimuonesha akiwa anamhug hivi mtangazaji wa kituo kimoja cha TV, na akawa amemtag huyo dada anaitwa Nancy Isime. Thanks my G, Nancy Isime. Na huyo Nancy akawa amejibu hapo chini akasema thanks for showing up G, alafu akampa 5. Miongoni mwa watu ambao wamecomment katika picha hiyo ni mpenzi wake na Harmonize, Sarah, ambaye amemention Nancy akamwambia I am girlfriend of Harmonize, kama kumtahadharisha hivi. Kwa inavyoonekana ni kwamba hakupenda kuona kwamba mpenzi wake anamsalimia hivyo huyo Nancy, yani kama kamind hivi. Mashabiki wengi wamemshambulia Sarah hapo katika hiyo comment yake, kwa sababu katika Instagram siku hizi comment pia unaweza ukareply pale. Kuna reply kama 100 hivi za watu ambao wanamwambia wewe kitu gani, nani kakuuliza na mambo kama hayo, lakini ni wivu tu fulani ambao Sarah umemwingia na akammention huyo Nancy akamwambia hicho ambacho amekiandika. Lakini hakuishia hapo, Sarah vile vile ameposta kuonyesha kwamba ni kitu ambacho kimemuudhi ama kimemuuma, ni kuweka posti yake mwenyewe akiandika respect is everything, kwamba heshima ni kila kitu. Wengi wametafsiri kwamba ni dongo kwa Harmonize, kwamba hajapenda kuona kwamba Harmonize amemsalimia hivyo huyo dada aitwaye Nancy, yani kama hajapenda kiukweli. Comments kwa kweli zinakinzana katika posti hii ya Harmonize. Kuna kina dada ambao wanasema you don't greet a woman like that. Wengine wanasema ni sawa, wengine wanasema sio sawa na vitu kama hivyo. Sasa nataka nipate maoni kutoka kwa Baby Sky, na mtazamo gani kuhusiana na kwanza hiyo hug ya Harmonize kwa Nancy. Je, kama angekuwa yeye Sarah, ni kweli angejisikia vibaya, angemind? Na vipi hiyo reaction ya Sarah ilikuwa necessary ama ya muhimu ku comment katika page ya Harmonize? Baby Sky, mtazamo wako ni upi?
Mwanzo nilidhani ameposti yule dada, yani nikajua Sarah ameenda kwenye peji ya yule dada, kumbe aliposti Harmonize mwenyewe. Naweza nikasema, unajua sisi wanawake, yani women, tuko insecure, yani hiyo ni nature yetu. Kwa hiyo unapomuona boyfriend wako yuko na mwanamke mwingine kwenye position kama hii, lazima karoka atakuwa kana kudunda dunda na utakuwa curious utaka kujua kitu gani kilikuwa kinaendelea pale na nini na nini na nini. Kwa mwanaume kama mwanaume ambaye unajua kabisa una girlfriend ama una mke, unaona unatakiwa uweke limit ya vitu ambavyo unavifanya ukiwa karibu na wanawake. Hilo ni ukweli kabisa na wala usitake kupinga.
Hiyo hug ya Harmonize inakosa gani?
Naweza nikasema haina ubaya wala haina kosa lolote. Unaona eh? Kwa hichi kilichotokea, unajua kila mwanamke anakuwa na mtazamo tofauti. Unaona, mimi na mtazamo tofauti, mwingine naye atakuwa na mtazamo tofauti, mwingine ataona it's okay, lakini mwingine ataumia kwamba kwa nini wako close namna hii. Unaona, mimi naweza nikasema sio mbaya, kwa sababu ni kama vile alikuwa anampa bega hivi, kama vile ambavyo mnasalimiana washikaji mkono mmoja ya unaona.
Thanks my G, ndio maana I'm gangster.
Kwa hiyo naweza nikasema haina ubaya wowote, lakini kwa upande mwingine ninaweza nikasema hakukuwa na umuhimu wa Sarah kukomenti na kumtagi huyu mdada huyu dada, kumtagi kabisa, kumkumbusha kwamba he is my boyfriend, so stay away from him. Unaona, kwa sababu alivyomtagi na kuandika kwamba Harmonize is my boyfriend, unaona eh? Harmonize is my boyfriend, moja kwa moja unajua kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kwamba anamwambia kwamba huyo ni mpenzi wangu, stay away from him. Kwa mimi kama mimi, kama ingekuwa ni wewe,
Unge screenshot afu kaniambia, ungesema tu yeah, unge screenshot afu kaniambia hani sijapenda, najua ungefanya.
you read my mind, huh? Yeah.
Kwa hiyo Sarah hauja
Nafanyaga mara kwa sababu gani nasema hivyo? Like so many nafanya hivyo mara nyingi.
Yeah. Una screenshot. Kwa hiyo Sarah, kitendo cha Sarah kumtaja huyo Nancy, kuambia bana hii, kumkumbusha, mimi naitafsiri kama sasa huyo Nancy anajisikiaje, kwa sababu hapa alikuwa anamhoji tu Harmonize, halafu anamuona girlfriend wa Harmonize amemind kwa picha ambayo Harmonize kaipost kwamba mimi guys, Kaposti mme wako, na hiyo ni shukurani, alikuwa anaonyesha shukurani kwa interview niliyompa, na ukute huyu ana mchango mkubwa sana huko.
Atajisikia vibaya, yeah. Ndio maana Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na umuhimu wa Sarah kumention huyu dada na kumwambia kwamba he's my boyfriend. That's so rude, naweza nikasema, kwa sababu huwezi jua huyu dada amefanya kitu gani ambacho mpaka Harmonize yuko grateful.
Ujue kwanza hizi interview kwanza sio rahisi kuzipata ujue.
Unaona eh? Yeah, ni ngumu sana. Ni ngumu especially nchi kama yeah.
Unaona huyu Harmonize sio mkubwa kiivo Nigeria. Kwa hiyo shukrani ambayo Amina anastahili kushukuriwa kwa kumpa nafasi mpenzi wake. Then wewe ambaye unatakiwa umsupport mpenzi wako unamcrush tena yule ambaye amemsupport mpenzi wako. So unaona tafsiri inavyokuwa.
Hiyo haikuwa tafsiri nzuri kwa yule dada, atakuwa amechukulia vibaya, kwa sababu angemfuata private mpenzi wake, huyo boyfriend wake, angemwambia kwamba kwa nini umefanya hivyo, it was not necessary kukaa naye au kufanya hivyo, labda unaweza ungemshukuru kwa njia nyingine tofauti na hiyo, lakini kumention kabisa, yani kabisa kwenye post yake hiyo, kwa kweli mimi kama mimi nisingeweza kufanya, kwa sababu kwanza nalinda heshima yako pia na heshima yangu pia, yani vitu kama hivyo, privacy.
Yeah.
Unaona, ningekwambia nani, ningekuja inbox nikakutext nikakwambia bwana hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo kwa alichokifanya Sarah, kwa mimi nadhani kwamba hajatumia busara.
Na wengine wamemshusha hadhi, yani kama alikuwa na nyota 5 wameshusha 3, wanamuona kama limbukeni. Wengine mpaka ukiangalia wivu of course umezidi, lakini wengine wanamuita mzungu koko sasa humu ndani kwenye hii.
Wivu. No, unajua wanawake tunatofautiana. No.
Kwa sababu hii sio mara ya kwanza, Wolper amewahi kumention mara nyingi wanapokuwa na address mabifu yao anamtaja Wolper.
Yeah.
Na mara nyingi sana pia Sarah amekuwa ki sneak around kwenye posti za Harmonize, anaandika hivi na nini. Kwa hiyo naona kabisa kwamba insecurity kwake imekuwa kubwa mno kiasi ambacho sasa anaanza kujidhalilisha. Posti yake vipi ile respect is everything, unahisi amekosewa heshima mpaka kuandika hivyo?
Kuna mama mmoja huwa anapenda sana kumfuatilia, anadili sana na kufix maisha ya watu na nini Marekani. Anasema hivi, unaweza ukaongea kitu kidogo sana, especially social media. Unaweza ukaongea kitu kidogo sana, au unaweza ukaongea maneno painful, au labda ni ya furaha ama ni nini. Sio watu wote wanaweza wakayachukua vile wewe ulivyo kwa mtazamo wako. Kuna wengine watayachukua in negative ways. Unaona, ndicho ambacho kilichomtokea Sarah. Unapoleta vitu vyako, whether sad things, vitu vya kukumiza, ukaweka social media, tayari umeshaleta public. So kila mtu anaona na kila mtu tambua kwamba atakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo whether you like it or not, you have to take it.
Kwa hiyo ndo hivyo, Sarah anashushuliwa sasa hivi, watu wanamuona kama vile amereact tofauti na inavyotakiwa kufanywa, kwa sababu wengi wanaitafsiri hii kama ni picha ya kawaida. Na by the way, kuna tamaduni zingine sasa sijui katika sasa nchi za Kiarabu, wana wao wanabusiana kabisa, yani mwa mwa mwa. Sasa ingekuwa hiyo, si ingekuwa balaa ama ingekuwaje? Kwa sababu hii naona kama ni hug ya kishikaji sana, yani yeah, thanks my G, bega la kulia, bega la kushoto, unashika mkono wake, then kila mmoja anashika njia yake. Kwa hiyo anyways, kama alivyosema Baby Sky kwamba ni wivu sometimes unakuwa unakufanya una think tofauti, you don't think clearly, au sio? Baadaye lakini ukija kugundua kama mwenyewe utasema I was wrong, kwa sababu kama ambavyo ukisoma comments za hiyo reaction ya Sarah utaona kwamba watu wengi sana wamemdharau na wanamuona kama vile amefanya kitu ambacho sio sahihi. Wewe una mtazamo gani mwana SNS? Wewe vile vile nataka upate fursa ya kwako pia kuzungumza hiki ambacho umekiona. Mtazamo wako ni upi? Kama tunavyosema kwamba sisi tunachochea gumzo, tuna spark conversation. Hebu tupia comment yako hapo chini, halafu niambie unadhani ni kosa kwa Harmonize kupost picha aina hii akimsalimia hivi Nancy? Na je, reaction ya Sarah umeionaje? Ni sahihi yeye Sarah kureact hivyo ama vipi? Then nadhani huu mjadala utapendeza sana tu ukijumuisha jinsia zote. Wanawake mnasemaje, wanaume mnasemaje, au sio? Kumbuka vile vile kusubscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo, kwa sababu kuna mengi sana yanakujia kila siku.
Sasa.
Kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.